Maazimio na akaipitisha ajenda ya uumbaji, akaingia nayo kwenye kikao. Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mstari wa 27 unasema Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke akawaumba. Kwa hiyo mwanamke mwanzo wake haukutoka kwenye ubavu. Yaani ubavu ni matokeo ya baadaye. Lakini mwanaume na mwanamke wameumbwa kutoka kwenye makubaliano, maazimio ya kikao cha kwanza rohoni. Sasa kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akachukua udongo, akafinyanga udongo kumfanya mtu. Biblia inasema alipolifanya lile dongo ndipo akapulizia pumzi ya uhai. Amen. Haleluya. Nimesema haleluya. Ile pumzi ya uhai ndiye mimi na wewe. Pumzi ya uhai ndiyo roho. Kwa hiyo Eva ama Hawa anachukuliwa kutoka kwenye udongo, ni kwa sababu wakati Mungu anapulizia kwenye lile dongo la kwanza, Adamu na Eva aliingia. Sema mimi ni mazao, ni matokeo ya kikao cha Mungu. Sema tena, mimi ni mazao, ni matokeo ya kikao cha Mungu. Kwa hiyo tunajifunza, ikiwa kikao kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho na Mungu na amefanya kikao rohoni, lakini baadaye vikaja vikatokea mwilini, tuwe na hakika ya kwamba vikao vinavyofanyika rohoni udhihirisho wake unaweza kutokea mwilini. Sema tena, vikao vya uharibifu. Ujumbe wetu ni vikao vya uharibifu. Kwa nini tunajifunza juu ya vikao vya uharibifu? Vyanzo vingi vya matatizo tunayoyaona nao watu ni kwa sababu kuna mahali watu wawili ama watatu walikaa na kuadhimia jambo la kufanya. Biblia inasema wanapokutana watu wawili ama watatu kwa ajili ya jina la Yesu, naye anajihudhurisha papo hapo katikati yao. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kanuni, kwamba hata watu wengine wawili ama watatu ama zaidi wakikutana wana kusudio fulani, shetani anajihudhurisha katikati yao. Sasa leo unaona mtu hazai. Leo unaona mtu alianza kujenga vizuri, lakini imefika mahali nyumba yake imebaki pagale. Pamoja na bidii zote na ujasiriamali wote na kufanya saving ya hela kidogo kidogo kwenye mshahara, amesave, anasema safari hii na kwenda kununua simenti ili angalau nianze kufyatua matofali nisogeze kisogeze kidogo nyumba. Lakini kifika mahali anaanza kuwaza kwenda kununua tofali ili aisogeze nyumba yake, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Zinaanza kupigwa simu za muhimu kutoka kwa watu ulioachana nao zamani sana, na namna wanavyojieleza inakuingia huruma. Unasema nyumba inaweza ikajengwa, lakini kwa habari ya uhai wa huyu mtu tuokoe kwanza uhai. Kumbe inakuwa ni njia ya shetani, ameinua tatizo mahali akilenga ya kwamba kile ambacho unataka kukifanya kama maendeleo yako kisiendelee. Lakini hili linatokea wapi? Ni kwa sababu kuna watu walikaa kwenye kikao wakasema hapa nyumba haijengwi. Ni ajenda iliyoibuliwa Kwenye kikao fulani wakasema, aha, jirani yetu anataka kujenga, hatajenga. Halafu wanakuwa wameachilia uwezo kwa watekelezaji, enforcers, police enforcers. Kwenye jeshi la polisi, wale wanaozifanya sheria zitekelezeke wanaitwa polisi. Polisi ni enforcers, ni watekelezaji wa sheria. Kwa hiyo kama sheria imeamuliwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia kwenye kikao na ikaachiliwa ikafanya kazi, inafanya kazi. Sema wakae wakaavyo, wakae wakaavyo, wakae wakaavyo, wajadili wajadilivyo, lakini mimi sitaingia kwenye mtego wao katika jina la Yesu. Haleluya. Mama mmoja akiwa ameteseka miaka mingi, shida zimemzunguka, kila analofanya halifanyiki. Nduguze wameamua kuchukua kila alichokuwa nacho. Msomi huyu siku moja akiwa amekaa, amekata tamaa, amekwenda kwa manabii, amekunywa mafuta, amekanyaga mafuta, lakini hajapata matokeo. Wakiwa wamekata tamaa, wamekaa na mwanaye, wanachezea chezea simu. Baadaye kwenye kubonyeza wakaona channel ya mahubiri kutoka kwenye Rudisha TV Ubungo Cathedral. Akasema tumeangalia wahubiri wengi, hebu tuwasikilize na hawa. Wakati wanasikiliza, likawa linahubiriwa somo linasema ramani ya uovu. Wakasikiliza. Kadri mahubiri yalivyokuwa yanaendelea, wakaona maisha yao ndiyo yanayosemwa. Wamemaliza kusikiliza yale mahubiri, wanajiuliza, leo kimetutokea nini? Ni nani ametuongoza kupashika hapa? Wakasema hapa ni pa kushikilia. Sasa siku hiyo wakati mahubiri yanarushwa, namba za kutoa sadaka hazikupitishwa. Walipomaliza tu kusikiliza, wanasema sasa tunatoaje sadaka? Kiu yao walivyofundishwa na namna ambavyo ulimwengu umeaminishwa, imefika mahali kutoa sadaka inakuwa ni kama kununua uponyaji wa Mungu. Nasema hivi, kutoa sadaka ni muhimu, lakini kutoa sadaka haliwi dai la kisheria la kumfanya mtu alipie mahubiri. Kutoa sadaka haliwi dai la kisheria la kumfanya mtu afanye malipizi. Yaani mtu anaona kwamba amesikiliza mahubiri, amemwelewa mhubiri, lakini kama hatoi sadaka basi uponyaji wake ni bure. Sivyo? Biblia inasema mmepewa bure, toweni bure. Unatoa sadaka kutoka moyoni, namna ambavyo Mungu amekugusa, na sadaka yako inakuwa na mashiko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini leo watu wanauza mahubiri, wanauza huduma. Ndio unasikia kuna mitindo imetokea ya kwamba hata kwenda kumwona nabii kuna kiingilio, lazima utoe kitu. Na wengine wanaweka viwango. Ukitaka maombi ni kuombee kwa kujimaliza mpaka jasho litoke, weka dau la kutosha. Sasa mama huyu, of course, kwa mtiririko huo huo wa kufundishwa, na akiona nisipotoa hapa pamoja na tulivyohubiriwa, lile pagala litaendelea kuwepo. Lakini ndani sana Akisema leo tumebarikiwa sana na haya mahubiri. Akamwambia mwanaye, tutafute namba tutoe. Ikawa Mungu amewasaidia, vile vipeperushi unavyovitengeneza vina faida sana. Jirani yao akawaambia, kama ni ufufuo na uzima hata Dodoma wapo, tumeni sadaka kwenye namba hii. Ikawa bahati ni namba yangu. Hawakutuma sadaka, wakaandika ujumbe, tumesikiliza mahubiri ramani ya uovu, na walivyohubiri wamezungumza maisha yetu, na sisi tunasadiki kwa maombi yaliyofanyika, Mungu atatufanyia jambo jema. Tunaomba namba ya kutuma sadaka. Nilipopata mtu anakosea kosea fulani, nikasema huyu sio tapeli kweli? Nikamwambia baba, nimepata message hii, kuna watu wanataka kutuma sadaka, lakini somo wanalolisoma sasa hatujalihubiri hapa karibuni. Wakati tunazungumza hivyo, mmoja wetu tulikuwa kwenye mkutano akatusikia, akasema hayo mahubiri wiki hii kulikuwa kuna mfungo Cathedral Dar es Salaam. Hawa waliomsaidia maisha yao yakaharibika. Amenisimulia hayo, nikamwambia somo ulilolisikia na hao waliohubiri Dodoma wapo. Mwisho wa shida zako umefika. Haleluya. Basi tukaachana, lakini Jumapili tunamaliza ibada, akapiga simu akasema, mchungaji, mambo yaliingiliana, nimeshindwa kuja kwenye ibada.
Nitawakuta? Naomba tu nije. Kamwambia utatukuta, sisi tunakuwepo tu. Kutoka mbali akajifungasha kuanza kuja kwa kiu ya kumtaka Mungu wetu. Tulipofika mahali fulani tukamwomba baba gari, tunaomba kuna mgeni, tukampokee. Akafika. Tukamkanseli na kuweka mikono juu yake. Kawaida tu. Kumbe ile kawaida iliondoa mashetani aliyokuwa ndani, iliondoa majoka aliyokuwa ndani. Amerudi nyumbani amelala usingizi ambao anasema sijalala siku nyingi. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema tena haleluya. Tukamtia moyo. Hakuchoka, akasema nataka na kesho nije. Akaja mchana wa Jumatatu. Tukamaliza tu ibada yetu ni fupi. Shangaza ni tokea hapo akaanza kuona tofauti ya kila anachokifanya. Waliokuwa wanamchukia wakaanza kumpigia simu. Amen. Sababu ilifika mahali yule dada ambaye aliolewa vizuri akamwacha mtoto yule binti akaolewa, alikuwa amewadharau sana. Amewadharau na kuwabeza. Amewadharau na kuwabeza. Na siku nyingi hawasiliani nao. Amemtuma fundi kutoka Mwanza kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya kujenga. Kwa nini nimetoa ushuhuda huu? Kila jambo linaanza kwenye vikao, na wakifanikisha kupanga na ajenda zikakubalika, wanaotekeleza wanapewa uwezo wa kutekeleza na huwa vinatekelezeka. Mungu wetu ana uwezo wa kurudisha vile vilivyopotea. Mungu wetu ana uwezo wa kulipa kisasi kwa mtu akishupaza shingo na ameigusa mboni ya jicho la Bwana. Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Anasema kwenye pitapita yake ya maisha, ana mali nyingi. Alimshirikisha mtu mali kwamba tuuze hii ili angalau nijikwamue. Yule mama alikuwa anajaribu kuuza hata vitu vya kumsaidia, haviuziki. Lakini leo baada ya kuwa tumeomba, watu wameanza kumtafuta. Haleluya. Bwana akupe kila kilichopotea kwa jina la Yesu. Bwana akurudishie ulichodhulumiwa kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila kikao kilichokaa kikanijadili jina langu kwenye ajenda zao, kwa jina la Yesu nabatilisha maamuzi yao, nabatilisha maamuzi yao kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika na inayofanyika na iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Na kila ulimi ulioinuka katika hukumu, ninahukumu kuwa mkosa Kwa jina la Yesu. Wanapofanya vikao, wakishafanya maamuzi, maamuzi yale huwa wanayapa nguvu. Yanapewaje nguvu? Wanayatuma yaende. Kuna watu wengi hawajui nguvu ya neno. Maneno yana nguvu sana, na hususan yakisemwa na mtu mwenye mamlaka nyuma yake. Maneno kwa asili hayakuumbwa ili tuwasiliane. Maneno kwa asili hayakuumbwa, nasema utukufu. Haikuwa lengo mama la Mungu la uumbaji na kutumia maneno. Asili ya maneno ni uumbaji. Yaani maneno yalitengenezwa kwa ajili ya kuumba. Ndio maana Mungu anaonya tuwe makini na tunachosema. Usiseme tu ukasema nilikuwa najifurahisha, ama usione matatizo ukawa unayasema sana matatizo. Mseme sana Mungu juu ya hayo matatizo. Biblia inasema kwa kinywa chako utahesabiwa haki, utakula mazao na matunda ya midomo yako. Mtu akitaka kuishi maisha mazuri na kuziona siku njema, Biblia inasema na auzuie ulimi wake usiseme hila, na midomo yake isinene mabaya. Kwa hiyo maamuzi yanapokuwa yametolewa kwenye kikao, wanayatuma. Zaburi ya 120 mstari wa 7. 120 mstari wa 7. Biblia inasema hulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Sema neno linaweza kutumwa. Sema tena neno linaweza kutumwa. Na hiki ndicho tunachokifanya. Shetani anaweza kutuma neno, lakini sisi tuna uwezo zaidi wa kutuma neno. Haleluya. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunaomba mtu yuko mbali, kimsingi ni neno la Mungu limekwenda. Amen. Neno la Mungu limekwenda. Unapolisema wewe, linatoka, linavaa mwili, linachomoka, linaenda. Haleluya. Hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Sasa tuliona kikao cha Mungu mbinguni, lakini pia tukajifunza kulikuwa kuna kikao cha Mungu na malaika. Mungu amewaita malaika wawe na kikao. Walikuwa wanajadili nini? Hatujui. Lakini wakati wapo kwenye kile kikao, shetani akaona, akatoka duniani, akakimbia ajihudhurishe kwenye kile kikao. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema Mungu akakutana na wana wa Mungu. Lile neno wana wa Mungu pale halina maana watoto wa Ayubu wala Ayubu, lina maana ya malaika. Alikutana na malaika. Wakati amekutana na wale malaika, shetani akatokea. Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema, ninatoka duniani kuzunguka huku na huku na humo. Mungu akamhoji, ulipokuwa duniani umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, nilimuona, lakini je, wadhani ya kwamba anakucha bure? Ni kwa sababu wewe umembariki, tena unamlinda kwa wigo, unalinda mali zake na unalinda maisha yake. Shetani akatoa wazo, gusa maisha yake atakukufuru. Mungu akamwambia hawezi kunikufuru. Akataka approve, akamwambia gusa mwili wake, Ukiugusa mwili wake ila usiguse roho yake, bado atabaki kuwa mtumishi wangu. Hayo yalifanyika ili Mungu atengeneze base, Mungu atengeneze mfanano wa sisi tunapopita kwenye magumu yoyote, tusidhani tumepita kwenye magumu kwa bahati mbaya. Tujue ya kwamba hata kama unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, kuna kikao mahali kinajua kinachoendelea. Yaani Mungu anajua ya kwamba Ayubu anapita kwenye wakati mgumu, Ayubu anapita kwenye shida, lakini Mungu ameshikilia roho yake. Haleluya. Nimesema haleluya. Ayubu anapita kwenye wakati mgumu sana, lakini kwa sababu ilikuwa ni ajenda kwenye kikao na Mungu ndio alikuwa mwenyekiti, anahakikisha anamlinda Ayubu na anautazama mwisho wa Ayubu uwe ni mwisho uliotukuka, kwa sababu Biblia inasema heri mwisho wa mambo kuliko mwanzo wake. Tena Bwana huyaangalia mambo tokea mwisho. Bwana anaangalia tokea mwisho, tokea mwisho. Bwana anajua mwisho wake. Hata kama hapa mwanzo pataonekana kuwa hapafai, kuwa hapapendezi, kuwa ni pabaya, lakini Bwana anauangalia mwisho. Biblia inasema mwisho wa maisha ya Ayubu ulikuwa ni mwisho uliobarikiwa sana. Ayubu alikuwa na watoto 10. Ayubu alikuwa na watoto 10. Mungu alimpa watoto wengine ambao walikuwa watoto wazuri sana. Biblia inasema akazaliwa Jemima pamoja na watoto wengine wametajwa majina yao, walikuwa ni watoto wazuri sana. Bwana akampa mali Ayubu zaidi ya ile mali aliyokuwa nayo awali. Bwana akampa mifugo Ayubu zaidi ya mifugo aliyokuwa nayo. Kilikuwa ni kikao kimekaa na wakafanya maamuzi, lakini alikuwa Bwana bado anaangalia utekelezaji wa yale maamuzi kuhakikisha ya kwamba anamtunza mtu wake. Nami ninaagiza, ikiwa kuna kikao na kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako, lakini kuna Mungu alihusika, Bwana aendelee kukushikilia, Bwana aendelee kusimama upande wako, usisogezwe mguu wako ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana anakupa ujasiri, hautaogopa. Ataihuisha nafsi yako na kukunywesha maji ya utulivu, maana gongo lake na fimbo yake ni faraja ya moyo wako. Wewe usiogope, yuko tayari kukutia mafuta kichwani pako, yuko tayari Bwana kuinua wokovu wako na pembe ya ushindi wako, ili usirudishwe nyuma. Ninasema Jehova anaishi. Haleluya, amen. Kikao kingine, Mungu akiwa amekaa na malaika, kuna uovu unaendelea juu ya uso wa nchi. Ahabu anatesa taifa la Israeli. Mungu akapanga namna ya kwenda kumwadhibu Ayubu. Akiwa kwenye kikao akauliza, ni mtume nani ili aende akafanye mambo kwa Ahabu na Ahabu aharibikiwe kwa sababu yuko kinyume cha watu wangu. Kile kikao kilikuwa ni kigumu, kwa sababu ajenda ambayo Mungu alikuwa ameiweka mezani, anasema tunataka Ayubu aharibikiwe, lakini tunafanyeje? Mungu anasema ni ajenda ngumu. Moyoni ameishikilia ni ajenda ngumu. Anauliza ni mtume nani aende akamdanganye Ahabu. Malaika ni watakatifu, hawajajua kudanganya. Kikao kikawa kimya, hakuna anayenyosha mkono, wote wanatazamana. Baba wa uongo aliposikia ajenda inahusiana naye, akaruka akatokea kwenye kikao. Biblia inasema pepo akatokea kwenye kile kikao, akanyosha mkono faster, akasema nitume mimi. Mungu akamuuliza, okay, ni sawa, utakwenda. Strategy utakayoitumia, utatumia mkakati gani? Utatumia mbinu gani? Shetani akasema, mimi nikienda nitafanyika kuwa pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii, nao watamtabiria Ahabu uongo. Tunathibitisha kweli manabii wa uongo wapo.
kwamba pepo huingia kwenye vinywa vyao na wanayageuza maneno ya Mungu na kuwatesa watu. Mungu akasema nenda na utafanikiwa. Pepo akaenda akawaingia manabii wa Baali, manabii wa uongo, wakawa waongo. Kila mfalme alipotabiri wanamtabiria uongo. Anawauliza, je, niende kwenye vita nitafanikiwa? Manabii hawajui hili wala lile, wanamwelekezea mfalme wao kwenye hatari. Ahabu akamuuliza Mikaya. Mikaya ilikuwa kila kitabiri anatabiri ukweli, hata kama ni mchungu anausema hivyo hivyo ulivyo. Safari anamuuliza, akamwambia nenda. Akasema, lakini we Mikaya nakufahamu, hunitakii mema. Mikaya akamwambia, nilimwona Bwana akiwa ameketi kwenye kikao. Hiki nilichokueleza ilikuwa ni matokeo ya Mikaya kama nabii, aliona kikao chote namna kinavyoendelea. Mfalme akakasirika, akampiga kibao Mikaya, akaagiza watu wake, mchukueni huyu mkamfunge, mpe chakula cha shida na maji ya shida. Sasa nilikuwa natafakari maji ya shida na chakula cha shida kikoje? Kumbe vipo vyakula vya shida na maji ya shida. Yaani ni maji kabisa unayanywa, lakini yamebeba shida. Ni chakula kabisa unakula, lakini kimebeba shida. Kwa sababu ilikuwa ni kwa mfalme, wasingetaka afe, wanataka ateseke. Ila chakula wanampa, ila kimebeba shida. Ndio vyakula vya kichawi. Usifurahi kuota unakula ndotoni, hata kama vinaonekana kama vinono, hata kama vinaonekana ulikuwa na birthday, alafu sasa nyama zimebaki, umebaki peke yako ndio unamalizia. Vyakula vya kwenye ndoto havifai. Sema vyakula vya ndotoni havifai. Vyakula vya ndotoni havifai. Biblia inasema Mfalme Ahabu akaondoka. Walimwita Mikaya kwenye kikao chao, nao wanataka awape mwelekeo. Akawaambia msimamo, wakasimama kinyume na msimamo wao. Mfalme akaondoka kwa kiburi na akajipanga. Akasema, Mikaya amesema sitarudi. Sasa tucheze mchezo, twende vitani, lakini tujipange, tubadilishane mavazi. Walikuwa wanakwenda wafalme wa kutosha. Wakamchagua mfalme mwingine akavaa mavazi ya Ahabu. Mavazi ya Ahabu yakavaliwa na mfalme mwingine. Wakati vita inaendelea, imepamba moto, na Mungu analiangalia neno la Mikaya ya kwamba Ahabu hatarudi, atakufa vitani, kwa sababu ndio ilikuwa ajenda ya kikao ya kwamba Mungu anataka aondoe uhai wa Ahabu. Na Biblia inasema hivi, neno la Mungu limehakikishwa. Neno la Mungu lina nguvu. Yeye akituma neno lake halirudi bure, linayatimiza mapenzi yake sawa sawa na alivyolituma. Kama vile mvua inyeshavyo na kuinywesha ardhi, Biblia inasema ndivyo lilivyo neno langu. Kila nikilituma halitarudi bure, bali litayatimiza mapenzi yangu. Ahabu akaenda, wakabadilishana mavazi, vita vilikuwa vimepamba moto. Askari wanamtafuta Ahabu, wakaona yule yule, wakaanza kumfuata. Wanafuata nini? Wanafuata mavazi. Mfalme Jehoshafat alipogundua na kuja kuuawa, maana alikuwa amechukua mavazi ya Ahabu, akapiga kelele akasema, mtaua mtu asiyestahili, sio mimi. Wakasogea wakasema, sio yeye kweli. Wakaondoka kwanza kumtafuta Ahabu, amejichanganya na wengine asionekane.
Neno la Mungu lina nguvu. Anachokisema Mungu kimekuwa. Amen. Nasema hivi, anachokisema Mungu kimekuwa. Kinachotutatiza sisi huwa tunataka ushahidi wa macho. Wewe ushahidi utauona tu, wewe sema kile Mungu anachokuambia, sema. Haleluya. Haleluya. Yesu kabla hajaenda kabrini, akiwa kwenye huduma zake, akatabiri ya kwamba ni kweli atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Akaweka appointment ya kukutana na wanafunzi kule Galilaya. Haleluya. Anakwenda kufa, lakini anaweka appointment ya kukutana na wanafunzi wake. Akawaambia siku ya tatu nitafufuka na tukutane Galilaya. Ndio maana wale malaika wakawakemea wale wamama waliokwenda kaburini siku ile ya tatu ambayo Yesu alikuwa anafufuka. Wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Na Bwana anakukumbusha tena leo, usimtafute Kristo katikati ya wafu, usimtafute Bwana katikati ya wafu. Shikamana na watu wanaomwamini Mungu, wanaomwabudu katika roho na kweli. Shikamana na watu ambao wanahubiri neno la Mungu lisilogoshiwa. Usimtafute Mungu katikati ya waliokufa. Amen. Amen. Walipokuwa pale, malaika akawaambia, nendeni Galilaya, mtamkuta kama alivyosema. Huu umekuwa ni ufunuo. Fanya kama unavyokiri. Amen. Fanya kama Mungu anavyosema. Haleluya. Nimesema haleluya. Ahabu amejichanganya, haeleweki yuko wapi. Lakini neno la Mungu lina nguvu. Askari mmoja akaachia ule mkuki. Biblia inasema kwa nasibu mshale, alipouachia mshale ukaanza kutembea. Mshale wenye macho ukaanza kutembea. Amejichanganya. Na kwa kuhakikisha ya kwamba anapingana na kilichosemwa na nabii, alikuwa amevaa mavazi ya chuma, yani amehakikisha kwenye kifua hiki, kwa sababu mara nyingi mtu ukipigwa risasi maeneo haya unakufa mara moja. Kwa hiyo ameweka mabampa, lakini mshale ulikwenda ukatafuta pale kwenye maungio padogo, mshale ukaingia tap, akadondoka. Akiwa bado hajakata roho akasema uhai wangu haupo tena. Biblia inasema, na Mungu alishatabiri mahali fulani ya kwamba huyu atakufa na mzoga wake utalambwa na mbwa. Hayo yote yalitimia. Kwa nini nasema maneno haya? Kikao napokaa kikaamua, yale maamuzi huwa yanaheshimiwa. Ni kosa la jinai. Mlikuwa kwenye kikao, mmekubaliana na minutes zimeandikwa na utekelezaji unataka utokee, halafu mtu mwingine azunguke aanze kwenda kinyume na maamuzi ya kikao. Unaikumbuka ile vita ya miaka fulani, baba alimpiga padili mmoja. Huyo padili wamekutana kwenye baraza la maaskofu, wamekubaliana, hatukubaliani na ajenda inayoendelea katika nchi, msimamo wetu ni huu. Lakini padili akageuka akataka kufanya ya kwake. Sasa wanaofahamu mambo ya rohoni, wanaofahamu heshima ya vikao na maamuzi, baba akaisikia hiyo, alimcharaza kwa gharama ya uhai, kwa sababu kitu kinachokuwa kimeamriwa, kimejadiliwa, kimekubalika. Na Biblia inasema wanapo ushahidi, Biblia inasema mambo huthibitika kwa mashahidi wawili ama watatu. Ilikuwa ni patashika, baba ilimgharimu uhai, lakini anasimamia maamuzi ya kikao, na ajenda iliyokuwa inatekelezwa kwenye nchi ilikuwa ni ajenda ovu. Baba alisimama akasema, wakati wa uhai wangu jambo hili halitatokea. Haleluya.
Kikao kingine, walikaa kikao kwa ajili ya kuyajadili maisha ya Danieli. Kwa nini vikao? Kuna sababu mbalimbali. Kuna vikao vinavyokaa kwa ajili ya mema, kuna vikao vinavyokaa kwa ajili ya hila. Sasa nikupitishe tena kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 2. Sema katika jina la Yesu, kila maamuzi yaliyofanywa juu yangu ili niharibikiwe hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila kilichoamuliwa kama ajenda kwenye kikao, walijadili maisha yangu, watoto wangu, ndoa yangu, biashara yangu, kazi zangu, nasema kama Mungu aishivyo, nasema kama Mungu aishivyo, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 2, nasoma kuanzia mstari wa kwanza, imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa nao kwa professional yao, kwa kazi yao, kwa majukumu yao, walikuwa ni wachawi. Wana uwezo wa kuona rohoni, wana uwezo wa kuona nyota za watu. Lakini safari hii wameona nyota ya kifalme, wakaona nyota inapita nyota walizowahi kuziona. Biblia inasema wakasafiri kutoka mashariki ya mbali. Safari yao ilikuwa ni ya siku nyingi. Toka walipoiona walianza safari. Wanataka kuona nini? Kuna nyota tumeiona ya mtoto amezaliwa. Sasa walipoingia Yerusalemu, wakaingia wanatangaza, wanauliza kila mtu. Matokeo yake ikavuja. Biblia inasema Herode akasikia na mji ukataharuki, mji ukajaa huzuni. Huzuni ya nini? Wamesikia kuna mtoto amezaliwa. Lakini huyu mtoto aliyezaliwa wanatambulisha kuna nyota wameiona. Kumbe nyota huwa zinaonekana, na nyota ikionekana watu wana uwezo wa kuanza kuifuatilia nyota ya mtu. Hawa walifuatilia nyota kutokea mbali. Sema wafuatilie wawezavyo, lakini hakichukuliwi kitu hapa. Amen. Matokeo ya wao kusema kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa, kwa maana tuliiona nyota yake. Wanasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kuna mambo yanaweza kaendelea kwenye maisha ya mtu, sababu ya vurugu anayopitia, sababu ya kupingwa anakopitia, sababu ya kutopandishwa cheo, sababu ya hasara anayopata. Kumbe kuna mtu aliona wivu, kumbe kuna mtu aliogopa, kumbe kuna mtu alitatizwa. Alijua nyota ya huyu mtu itakapokuwa imekaa katikati yetu tutafunikwa. Huyu anakuja kuajiliwa kwenye ofisi yetu, huyu ni tishio. Wana uwezo wa kuona ya kwamba huyu atakuwa tishio. Wana uwezo wa kuona huyu atachukua nyota yangu. Na sababu hizo ndizo zimepelekea wakiona namna hiyo. Kuna wengine wanakuwa hawana uwezo wa kitu cha kufanya, wanawatafuta wenye uwezo, wanawaita, wanawatafuta wenye taarifa za kutosha, wanawaita, wanafanya kikao na kuweka mikakati ya na Na huyu mtu mwenye nyota. Wanaweka mikakati ya kushindana na maisha ya mtu, wanaweka mikakati ya kushindana na biashara, wanaweka mikakati ya kushindana na hatima. Nami ninatangaza mchana wa leo, jioni ya leo, natangaza ya kwamba kila atakayeshindana na wewe hatafanikiwa kabisa. Kila atakayeinuka kinyume chako hatafanikiwa kabisa, kwa sababu wewe unalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unalindwa mithili ya mboni ya jicho la Bwana, tena umechorwa kwenye viganja vya mikono ya Mungu, na usalama wako uko mbele ya macho ya Mungu daima. Bwana anasema usiogope, kwa maana ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, kwa kuwa nimekushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana anasema ninayajua mawazo ninayokuwazieni, si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kukupa mwisho uliotukuka, kukupa mwisho wenye matumaini, kukupa mwisho uliokubalika, kukupa mwisho utakaowashangaza wengi. Walidhani umeanza vibaya, Bwana yu pamoja nawe. Walidhani umechanganyikiwa, lakini Bwana yu pamoja nawe, naye atasimama pamoja nawe, atakuokoa na hatari ya mauti, atakuokoa na hatari ya kufa. Hautakufa kwa ajali kama walivyopanga, hautakufa kwa ajali kama walivyopanga, hautakufa kwa majambazi. Nasema hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana, kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Haleluya! Rokatepaseteketa. Biblia inasema Herode akajipanga, akaitisha kikao. Biblia inasema akawaita makuhani na waandishi wa watu, akaitisha watu ambao wana taarifa za kutosha. Kikawa ni kikao cha kutafuta taarifa za huyu mtoto, nami nasema wapate taarifa wawezavyo kupata taarifa zako, lakini hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Retekete sata ebreketata. Akakusanya wakuu wa makuhani, akawakusanya maaskofu wote, akakusanya waandishi wa habari, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Watu wanapokutana na wewe, hasa walioko duniani wengi, wakiona umewatatiza sana, wanasema huyu anatokea wapi? Wanasema huyu amezaliwa wapi? Ni wa Kigoma huyu? Huyu ni wa Tanga? Huyu ni wa wapi? Watu wao wanataka kujua chanzo chako. Waambie mimi ni uzao mteule, mimi ni taifa takatifu, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, nimezaliwa na Jehova. Haleluya! Kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, waliozaliwa si kwa damu, bali waliozaliwa na Mungu. Biblia inasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu, ataihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa, kwa maana Roho naye hushuhudia pamoja na roho yetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya! Sema mimi ni mwana wa Mungu, ni uzao mteule, ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mimi ni mwana wa Mungu, ni taifa takatifu, ni uzao mteule, nimechorwa kwenye viganja vya mikono ya Mungu, na usalama wangu uko mbele ya macho ya Mungu daima. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Wakati kile kikao kinaendelea, Biblia inasema nao wakamwambia, huyu amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Haleluya. Akamwambia iliandikwaje? Mji wa Bethlehemu uliwahi kutabiriwa miaka mingi. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, Huu mdogo wewe kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa maana kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Kisha Herode akaitisha kikao kingine, akawaita mamajusi faragani. Akawaita wale mamajusi faragani. Amemaliza kile kikao, akaitisha kikao kingine. Ikiwa hao wametoka mbali, watakuwa na taarifa kilichowasukuma kutoka walikotoka mpaka wakafika, kuna kitu wanacho. Akataka kutoka kwao kupata hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Kila nyuma ya ajenda, kila nyuma ya ajenda huwa kuna kitu. Nasema kila nyuma ya ajenda huwa kuna kitu. Ajenda kubwa tatu za shetani wakati wote zinapatikana kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yeye haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo Herode wakati anasema nendeni mkajue habari za mtoto, mniletee habari, nami niende nikamsujudie. Kila alichokuwa anakisema kwenye maneno hayo, nyuma yake kulikuwa kuna roho ya mauti. Yaani nyuma ya hayo maneno Herode alikuwa anataka amuue mtoto. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nyota iliyoko ndani yako ikuongoze. Nyota iliyoko ndani yako na ishine. Nyota iliyoko ndani yako na iwashinde wengi kwa jina la Yesu. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Mungu ana nguvu zote. Mungu yuko mahali pote, na Mungu anajua yote. Sasa kinachowaacha hoi wenzetu ni hiki: wao wanapokuwa wamekaa, Mungu wetu anayejua yote anakuwa anaona. Ndio maana sasa wakifanya kikao na wakajadili ya kwao, anakutokea wewe pia kwenye ndoto. Wakati mwingine ndoto inakuja na mafumbo. Unaota umeachwa na gari, unalalamika kabisa, jamani, gari limeniacha. Lakini ni kwa sababu Mungu anataka akuepushe na mtego wa mwindaji. Haleluya. Wao wanapokaa, Mungu anakuwa anaona kinachopangwa. Biblia inasema ilikuwa mfalme wa Shamu akifanya vikao chumbani, Elisha anasikia. Bwana akupe uwezo wa kuwasikia. Bwana akupe uwezo wa kuwaona. Bwana akupe uwezo wa kuwapiga katika jina la Yesu. Wana wa Israeli wanatoka kwenye nchi ya utumwa, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, na kila walikokuwa wanapita jeuri yao inaonekana. Kila walikokuwa wanapita ushuhuda wao unavuma. Ushuhuda wao ukavuma kabla ya taifa fulani kulifikia. Yule mfalme wa lile taifa alikuwa ni mchawi, mshirikina. Akasema, tumesikia habari za wana wa Israeli, wakipita hapa watateketeza kitu kama vile, watateketeza vitu kama vile vinalambwa. Alipopata hiyo akili, akatafuta nabii mchawi, akamtuma kwa Balaki, nenda ukaniitie ili aje anilaanie watu hawa. Biblia inasema akatuma watu, wakaenda wakakaa na yule nabii, wakafanya kikao. Wakati kile kikao kinaendelea, Na wanaweka mashauri, wanamwambia sisi tumetumwa ili tukuchukue wewe uende kabla wana wa Israeli hawajapita hapa, uwalaani ili wasiwe na uwezo ule ambao tunausikia kutoka kwenye mataifa mengine. Wakati wamekaa kile kikao, Biblia inasema wale wazee wamejitenga, nabii huyu naye anakwenda mahali pake. Mungu akamtokea akamwambia wale wazee waliokuja walikuja kufanya nini? Wakati huo Mungu anajua, anasema wale wazee uliokaa nao mlikuwa mnajadili nini? Wakati anataka kusema, Mungu akamwambia usiwasikilize. Lakini yule jamaa akatia kiburi, kwa sababu waliahidi kumpa ujira wa uganga. Ila habari njema ni hii, pamoja na vikao walivyokaa, pamoja na uwezo wa kichawi waliofanya, pamoja na kila madhabahu ambayo yule mchawi alikwenda akasimama akalaani, laana yao haikuwapata wenye haki. Sema laana haitanipata, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Sema kila laana itakayotumwa kama matokeo kutoka kwenye kikao cha uharibifu haitanipata kwa jina la Yesu. Kila laana itakayotumwa kulaani watoto wangu, kulaani kazi yangu, kulaani mwenendo wangu, haitanipata katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Vikao vinakaliwa, maamuzi yanafanyika. Huwa kuna maamuzi ya utekelezaji ya muda mfupi na ya muda mrefu. Tunaitumia nafasi hii jioni hii kama ambavyo Baba aliongoza kuomba Jumapili na Jumatatu tukaomba, tunaomba tena. Ikiwa kuna tarehe ilipangwa kutoka kwenye kikao fulani na utekelezaji wa hayo unasubiriwa, tunatangua kwa jina la Yesu. Kila walichopanga wakasema tumemaliza, wao ndio tunawaweka kwenye hiyo nafasi, wamalizike kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa haki. Imeandikwa, na tukikaribie kwa ujasiri kiti chako cha enzi, ili tupokee rehema na neema ya kutusaidia katika mahitaji. Naomba rehema na msamaha na utakaso kwa jambo lolote nililotenda, kwa jambo lolote nililofanya likakuhuzunisha. Wewe ni mwingi wa rehema, kwa maana imeandikwa, kama vile magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo unavyotenga uovu mbali nami. Kwa kuwa katika Torati kila kitu husafishwa kwa damu, hutakaswa kwa damu, na wala pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Bwana Yesu, damu yako ilimwagika kwa ajili ya ondoleo, si tu ondoleo la dhambi, bali pia ondoleo la kila kitu kilichompa Ibilisi uhalali wa kupitisha ajenda, kufuatilia nyota yangu, kufuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Leo nakataa kila maamuzi yaliyofanyika, napinga kila maamuzi yaliyofanyika, kila utekelezaji ulioamuliwa ili unipate, na upinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Katika jina la Yesu imeandikwa, huwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kwa namna ya rohoni ninageuka na kuwa moto, moto wa miali kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote, kwenye kikao chochote, kwenye baraza lolote walilokaa na kuniweka kwenye ajenda zao, wakajadili maisha yangu, wakajadili ndoa yangu, wakajadili mwenendo wangu, Zangu leo nabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maana nimepewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwa Yesu Kristo ni Bwana. Katika jina la Yesu nafanya vita katika ulimwengu wa roho, nasambaratisha kila maamuzi ya kikao, waliokaa wanaotarajia kukaa na wasambaratisha. Hebu anza kufanya vita sasa, anza kusambaratisha, anza kusambaratisha, sambaratisha rakoto capacity indo na makatatata eliando na makaposa eza koliando na makataya irata kapatata indo na makaposa beliate kapa indo na makapa ilando na makataya indo na makapa ilando na makapa irado kaposo turnama ilando na makataya eza koliando na makapa irada kapatata eliando na makataya edakaposa tatarabakoria. Walitafuta nimezaliwa wapi, yando na makatataya, walitaka kujua asili ya ndoto zangu, walitaka kujua asili ya nyota yangu. Yando hini makaposa ledakapa ledakapatata eliando na makataya irakaposa ezakorama kataya endo na makapa eliando na makataya edarama kaposa ekaporo makapa eliando na makataya edakaposa tele baba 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 iratakapa eliando na makataya endo na makaposa iratakapapa erando na makataya. Nafanya vita, nafanya vita na lile shauri lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Nafanya vita na lile shauri la kuchukua miguu yangu, la kuchukua mikono, la kuchukua kifua, la kuchukua uso, la kuchukua macho, la kuchukua masikio. Lile shauri la kwa jina la Yesu Kristo. Yando makatata rada kapataya etakapositi rakata yando na makapa rado kapatata erato kapataya endo na makapa rado kapatata erato kapataya. Katika jina la Yesu ninafanya vita, nafanya vita, nafanya vita katika ulimwengu wa roho, kwa maana imeandikwa, japokuwa tunaishi katika miili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Naachilia makombora katika ulimwengu wa roho, naachilia makombora, makombora, makombora ya moto, naachilia mshale, mshale wenye moto, mshale wenye macho ya ndoho makapa endo na makataya endo na makaposa irabasatapa irando na makapa ilando na makataya endo na makaposa ikapote endo na makataya endramakapa inadokapatete iratokapatata. Shindana, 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 shindana yalota kapatata endo na makataya. Imeandikwa watashindana, lakini hawatashinda. Rukapasete indu hini makapasete liundo na makapasete rebakoria riamanda kapatetete rato kapasata rita kapasete baba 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 yando na makatatata. Endelea kushindana, endelea kushindana. Shakoyondo makataya.
Eriamandoko sakata mama ikoza tete kepere mama imondo sekete kapara mama imara mama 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 ikoseke pepere ma rabio satata rabakapara mama kila vikao vilivyokaliwa sandoko sekepere mama njia panda sendeke pere mama kapa vikao vilivyokaliwa baharini, vikao vilivyokaliwa mapangoni, vikao vilivyokaliwa njia panda kuharibu maisha ya mtu, kuharibu kazi ya mtu, kuharibu ndoa ya mtu, kuharibu familia ya mtu, kuharibu uzao wa mtu. Leo kwa jina la Yesu sambaratika endokoseke perema samandirika semendebebe. Haijalishi wametamka, haijalishi wameloka, haijalishi wametega mitego yao, leo kwa damu ya Yesu na washukia huko huko na wafuata huko huko yende makapanama yendokosike perema yende mara mara mama imarabiado rabiado yamara yedo sendeke peremende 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 yendokosike peremendema yende makaparamama. Maisha mtu aliharibikiwa kwa damu ya Yesu, damu ya mtu iliharibiwa kwa jina la Yesu. Eriamanda makapa eriamandiri kaparama eriamanduru kaparama ikamandiri kepere manduru kwa maana imeandikwa yendokosike pere mandokapa kushindana kwa Yesu sijui ya damu nyama kwa damu nyama na kondoo mwana ngula eriamando kaparama nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao. Achia maisha mtu, Acha kazi ya mtu, acha ndoa mtu, acha familia mtu, acha biashara mtu. Njoo kwa damu Yesu. Shende kapa, shandora kapa, yende marabakapi, erimando, erimanda, erimando, shanda makapa, shanda makapa, shanda makapa, shanda makapa, eri amando kaparaba, eri amanda makapa, ikozeke pere pereba, eri amanda makapa. Namakapere mana yandokosikapa. Kwa maana imeandikwa, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake yanifariji. Yeye andaa meza yangu mbele yangu machoni pa watesi wangu. Enema shekepe, kila bonde iliyotengenezwa Kristo shanda makapa shando kaparaba eriamanda makapa. Walionena kwamba ataishia njiani, walionena kwamba atadharauliwa, walionena kwamba atashindwa, leo kwa jina la Yesu na igeuza aibu hiyo iwapate wao, iwapate wao na uzao wao kwa damu ya Yesu. Shende kepere, shende marama, shendo kapara, shende kepere, shando kosa, shende marama, ikorima rabi rabi ramama kapa yendoko sikepe enema sakapa. Sambaratika kwa damu ya Yesu, sambaratika uchawi wao, sambaratika balaa zao, sambaratika magonjwa yao, sambaratika mikosi yao, sambaratika mauti zao, mitego yao. Shandekepereka sheperi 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 shekeperema shene maramama shene maramama endokosikapa enemakapa. Kwa maana imeandikwa, achimba shimo atumbuke mwenyewe, na vingishajiwe itamrudia, ategae mtego utamnasa kwa damu ya Yesu. Kila mitego iliyotegwa kwenye maisha yangu, kwa uwezo wangu, sio kazi yangu, sio huduma yangu, waliotega wao iwanase wao, iwanase wao, watumbukie wao kwa damu ya Yesu. Shende kapa, shende kapa, shende makapa, ikorimana, ikeperema, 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 ekepirima, ikosapa, ikeperema, ekosikepe, eriakaparaba, eriandokapa, endekeperema, nyota iliyoibiwa.
Riamba kaposata. Simama sasa mahali ulipo, nyosha mikono yako miwili juu. Rita kapasiti la maikataya. Ribo shateria makapasata. Ribo sateria takapasai. Orata kapasititi. Rimbu kapote tinduna makatatata. Ditape sinturia maikate raita kapasiki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imeandikwa, japokuwa tunaishi katika miili hii, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Maana huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwa Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasimama kinyume na maneno yaliyobeba umbo, maneno yaliyobeba ajenda, ajenda ya siri, ajenda ya uharibifu, ajenda ya mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ajenda, wewe ajenda, umekuwa ni ajenda ya siri, ajenda ya uharibifu. Rote capacity rihomando makatata redro capacity Rihatekatataya leprokomandu na makatataya. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Wewe joka uliyebeba ajenda ili aharibikiwe, ili asifike, ili asifanikiwe, ili asizae, ili asipate, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasambaza moto, naachilia moto ya dokapasetete, moto wenye macho, moto wenye macho ya hitikaposa meriate kapa rido kapatatata liendu na makatataya adoka pasete rita kapatatata rana makatatataya. Nasema hautamweza huyu, kwa maana amenunuliwa kwa damu ya thamani, amenunuliwa kwa damu ya thamani, amenunuliwa kwa damu ya thamani. Ya doi kaposa tata lido kapataya, ulituma kwa njia moja rekoposetetete, uchukue miguu yake, uchukue mikono yake, uchukue uso wake, uchukue masikio yake, uchukue tumbo lake, uchukue kifua chake, uchukue shingo yake, na kujia kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, lisikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Achia, achia mwili wake, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ziti kaposa rete kapakataya, kila ajenda iliyojadiliwa gizani, iliyojadiliwa njia panda, iliyojadiliwa kando ya mto, iliyojadiliwa kando ya mto, iliyojadiliwa katikati ya mafiga, kila ajenda ya uovu na kujia kwa moto, na kujia kwa moto, nasema achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, na kuapisha kwa moto, nasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Zita kapasita, hautaustahimili moto huu, hautaistahimili hekima hii ya doka pasetete irika takataya endo na makatatata rakoposetete. Ninawaona waliokushikilia irihadoka tatatata rakoposetete, na uinua upanga wa Roho, ninauachilia kwenye ulimwengu wa Roho, na wafuata waliokushikilia kwenye yale machimbo, na wafuata waliokushikilia, na wafuata waliokushikilia kwenye yale machimbo kwa damu ya Yesu. Yekotaka ya makata eramakatatataya, na wafata, na wafata, na wafata, na wafata, na wafata yadoka pataya hey, yakotakatatata riato kapataya rito kapataya. Bwana alimuona, alimleta kwa makusudi. Leo nakutangazia, hautamshika tena, hautamweza tena, hautamweza tena. Wewe joka unayetembea kwenye mwili wake, wewe joka unayetembea kama mzunguko wa damu, na kufuata leo, na kufuata, na kufuata ya rota kapataya indo inamakata lesa kakarabakoria iliakota katatata indo na makaposa ekaparakatata eratakatataya edakapataya, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto lile agano lililofanywa, akaapa akasema hata kuacha, ya kwamba enda uendako, ya kwamba atakufuata. Mimi leo nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, huyu amechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu, na usalama maisha yake uko mbele ya macho ya Mungu daima. Riamakatata edakaposa talabababa indu ina makataya ledakaponta retakapa ritakapataya endo makata ratakatatata edakatatataya. Walikaa wakasema, walikaa wakaamua, walikaa wakaagiza, walikaa wakacheki kwa jina la Yesu Kristo. Ritakapataya, kama Jehova aishivyo, nasimama kinyume na yale maamuzi ya kikao, maamuzi ya kikao, kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu, yule aliyekumbushia yatokanayo na kikao cha kwanza, ninakufuata mahali popote kwa jina la Yesu Kristo. Hata kufa ataishi, ili ayasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mliagana mkasema atarudi nyuma, ataacha imani. Mimi nakataa, kwa maana ameitwa kabla ya kuwekwa Misingi ya ulimwengu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila ajenda iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ikufuatilie na ivunja kwa jina la Yesu, na iharibu kwa jina la Yesu. Ratoka pataya indo inana makapa redoka ponta tata redako posa kakarabakoria yando na makaposa rikaposa tata. Mama nakuomba uje tuombe. Rikoposa kakarabakoria yando na makapataya edakoposa kakarabakoria lindo na makaposa reta kapatititi rikaposa tatata yando na makapa rikapaseta rata kapataya irado kapataya indo ina makataya rekoposa kakarabakoria imotoka pasenta meraita kapasititi meriatoka pata meratoka patata rito kapatataya reto kapasika rihatoka patata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kile mlichoapa, kile mlichojiapisha, kile mlichojiapisha, kile mlichojiapisha, mkasema atabaki vile vile, atabaki vile vile, mimi nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Rudisha uso wake, rudisha, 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 rudisha. Sema njoo, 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 njoo. Sema njoo. Rotekaposa tatata meriandu na makaposa kakarabakoria. Kila agano la uovu lililoanzia kwenye kikao juu yako nalivunja kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika. Na kuona, na kuona, na kuona, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Yachie maisha yake, yachie maisha yake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Zote akapasika rete kapatatata hindu na makataya. Kila mlichochukua rudisha, rudisha nyota, rudisha, rudisha, rudisha mikono, rudisha miguu, rudisha, rudisha, rudisha. Sema njoo, sema njoo, sema njoo. Kama Mungu aishivyo na Kristo alidhihirishwa kwa kusudi hili, nimevunja, nimeharibu, nimeteketeza kila ubaya ulionenwa juu yako. Nimefuta maneno yaliyoandikwa kwenye mwezi, nimefuta maneno yaliyoandikwa kwenye jua, na kutakasa kwa damu ya Yesu, na kupa hatua za kuanza upya tena. Yaliyopotea na yarudisha katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lime. Tuimbe wimbo huo wakati tutamtolea Mungu sadaka zetu, ya kumpa kuona, ya kumpa kujua yanayojadiliwa katika vikao vya siri, vikao vya uharibifu, na uwezo wa kuvunja maazimio na kila kinachopangwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi utapita mbele umtolee Mungu sadaka yako.
Limeinuliwa jina lako kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema limeinuliwa jina lako, jina lako kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema limeinuliwa damu yako, damu yako
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu jina lako limeinuliwa, neno lako limeinuliwa na damu yako imeinuliwa. Ule uwezo wa kuona rohoni, uwezo wa kubaini kinachoendelea katika vikao na kusambaratisha na kuharibu, kama ulivyompa neema Mordekai na Esther kujua yaliyokuwa yakiendelea katika zao ule na nchi ile na kuomba kwao, wakasambaratisha mpango wa mauaji sawasawa na kile ulichokifanya tumekifanya tena jioni ya leo. Ile mipango iliyopangwa, maadhimio yaliyofikiwa juu ya biashara, ndoa, kazi, masomo ya mtu huyu yameharibiwa katika jina la Yesu. Mipango ya adui imeharibiwa, maazimio ya vikao vya adui yameharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakurudishia sifa na heshima, na mtumishi wako, pakwa mafuta wako shujaa, anapokwenda kuondoka, uweza wako ambatane naye, mamlaka yako imtangulie, utisho kinywani mwake uwe ndio silaha kuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na watu wote tuseme amen. Amen. Umebarikiwa wewe, umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, imebarikiwa kapu lako la kukandia unga. Nuru ya uso wa Bwana i juu yako. Haleluya. Jumamosi